Hapa wakivunja ofisi ya mtaa kwa kile ambacho kinaambiwa kwamba wamechoka na tabia ambazo amekuwa akifanyiwa na mwenyekiti wa eneo hili. Na kikubwa zaidi ni kwamba
Vunja, vunja, vunja.
Ofisi wameua mtu bila hatia. Bila hatia. Wamempitisha pale, wamempiga marungu. Sheria gani inaruhusu hivyo? Yule ukimwanga kaulize, yule ni mwizi. Mtu amemuua ni mwizi, sio mwizi. Wamempigia nini? Kama ni vipi, si mambo alikuwa kwenda kukaa chini na kuongea, si ndio? Nini tatizo la kuja kumpiga mtu mpaka kumuua mtu? Ba mdogo wangu amekosea nini wamekuja kumuua? Hapa cha kufanya ofisi ichomwe. Kama sio kuchomwa ivunjwe. Sababu ukiangalia wewe wenyewe ukiangalia sio haki, haki haitendeki hivi staili ya hivi. Yule mzee mwingine wenyewe anasema kule ameshafariki tena. Ameshafariki.
imekuwa ni kawaida ya mara kwa mara kupigwa.
Hii ni mara kwa mara watu wanachukuliwa wanapigwa bila sababu wengine. Unachukuliwa unaletwa ofisini unakuja kupigwa huna hatia yoyote.
Huyu aliyekufa ni nani?
Aliyokufa ni baba mdogo wangu ambaye anaitwa Kasimu.
Alikuwa anajishughulisha na kazi gani?
Anajishughulisha na kazi zake za biashara ndogo ndogo. Na nyumba zake za wapangaji.
Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Kanisani uliopo kwenye jiji la Arusha, kata ya Sokon 1. Tunapozungumza hivi sasa, hapa ni ofisi ya mwenyekiti wa mtaa huu. Inaeleza kwamba kuna mwananchi mmoja ambaye ameuawa maeneo haya. Sasa hivi mlango umefungwa, maiti iko ndani, kwa sababu inaweza kwamba alikamatwa na mwenyekiti wa ulinzi anayejulikana kwa jina la Mati, na baada ya kufanya tukio hilo amekimbia kusikojulikana. Lakini mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Muksini ameshafika hapa kwa ajili ya kusubiria polisi waweze kufika eneo hili kwa ajili ya kuchukua mwili. Lakini wananchi wanalalamika zaidi kwamba wamekuwa wakipigwa mara nyingi sana na sheria mkononi zimekuwa zikichukuliwa ndani ya ofisi hii. Tumezungumza na wananchi wanaeleza.
Ni la pili. Sababu la kwanza walipiga kijana mmoja alikuwa anauza kitimoto hapo chini. Na askari hapa akakamatwa akapelekwa kituo cha Murieti. Lakini hatukujua ile kesi ilishia wapi, na kama mnakumbuka mlikuja mtaani mkafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni tabia yao, na huyu mtuhumiwa leo amekamatwa katika mtaa wa madukani akaletwa kwenye mtaa kanisani. Na mtaa madukani una sungusungu na una ofisi, lakini wamempandisha huku juu. Hatujajua ni kwa sababu gani.
Na hili tukio mmelifahamuje?
Ni baada kuna mshikaji ameshuka pale chini akasema kuna ndugu yenu huko kule juu amepigwa na hatujui kama atakuwa ni mzima. Lakini kila tunavyozidi kupanda tunaona watu wamejaa barabarani. Kuja hapo ndo kama ulivyo unavyoona hali halisi.
Anajishughulisha na kazi gani?
Huyo anasukumaga mkokoteni shughuli zake ndogo ndogo na kubeba tofali na mchanga hapo mtaani.
Kwa hiyo amekatizwa uhai wake.
Kabisa.
Na hatua gani unadhani ichukuliwe na serikali?
Serikali ichukue mkondo wake, sababu watuhumiwa waliofanya tukio wanajulikana, washughulikiwe tu kiitifaki, izingatiwe hapo.
Shukrani. Mama, habari yako?
Salama, niko vizuri, asante sana.
Uko vizuri? Poleni na tukio hili. Hebu tueleze kidogo nini kime.
Kwenye mida ya saa 9 nyuma ya nyumba yetu, kabla ya kufikishwa hapa ofisini, tulisikia akiwa anapigwa kwa kule nyuma ya nyumba yetu. Ndo muda kidogo tunasikia amefikishwa kwa Mati. Baada ya hapo ndo tunasikia wale vijana walikuwa wawili, tukasikia wameshafariki dunia wakiwa hapa ofisini. Basi ndo tumefika hapa, lakini wahusika hawapo.
Kwa hiyo mwili mmekuta wenyewe.
Ndio
Walivyompiga waliona amekufa akaondoka.
naona, maana hakuna, tulikuta tu maskari kama mnavyowaona hapo.
Na imekuwa ni tabia mara kwa mara haya kufanyika.
Zipo, lakini sio kwa watu kuuawa, ila tabia za kupigwa wananchi zinakuwepo.
Kwa hiyo huenda kuna wengine wamepigwa, wamevunjwa miguu lakini hawajasema.
Inawezekana.
Nini kifanyike?
Sheria ifuate mkondo wake, haki itendeke.
Kakaangu jamani, kakaangu, nimeongea naye asubuhi, sasa hivi zinaambia amekufa kakaangu.
Shida nini?
Jamani, naomba kakaangu.
Mimi ni mwenyekiti mstaafu, kwamba nishakaa kwenye ulinzi zaidi ya miaka 10, lakini kanuni za ulinzi haziruhusu mkamate mtu mwenye kwenye ofisi. Kama mtu ni mtuhumiwa anakosa, unampeleka polisi. Kwa hiyo kumkamata mtu amkuta kwenye ofisi kama hii, labda kama kuna maongezi yapo, lakini sio kumpiga.
Na hili tukio umelisikiaje?
Mimi kwa kweli kwanza nimesikitika, haijawahi kutokea. Ndio nimekwambia mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi hapa mtaa wa kanisani miaka 10, sijawahi kufanya mambo kama haya.
Na iwe ni somo kwa wenyeviti wote kwamba mtu ambaye anatakiwa asimamie ulinzi awe ni mtu ambaye anajua ulinzi. Wewe kama hujapitia masuala ya ulinzi, usikubali kufanya kazi ya ulinzi. Kwa hiyo hawa walikuwa hawana elimu.
Na kazi ya mwenyekiti wa ulinzi kwenye mtaa ni nini?
Kazi ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi au mwenyekiti wa mtaa wa ulinzi. Maana mwenyekiti wa ulinzi ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo anagawa zile kamati ndogo ndogo.
Yaani yule ambaye ndio anasimamia sungusungu.
Yaani mimi nilikuwa nimesema polisi jamii, sio sungusungu. Waliopo sasa ndio sungusungu. Mimi nilikuwa nasimamia polisi jamii. Nikimaanisha kwamba polisi jamii yangu ilikuwa ina uniform na ilikuwa wananchi wanaitambua na ilikuwa inafanya kazi chini ya wananchi. Na kila baada ya miezi mitatu kunakuwa na mkutano wa ulinzi, wananchi wajadili ulinzi uko sahihi ama la. Kama kuna sehemu ya kuboresha naboresha. Lakini ulinzi huu hata mkutano sijai kuona wa ulinzi. Kwa hiyo kwa maana hiyo uongozi pia wananchi hawautambui.
Hatua gani zichukuliwe mpaka sasa?
Tunasubiria serikali kwa sababu ni jambo la kisheria. Serikali ichukue sahihi, yani isibague.
Analinda jamii yake. Huyu ni muuaji huyu baba. Huyu ni muuaji, alafu sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kashazoea. Mama Samia, tunaomba utusikilize. Tunalipa hela ya ulinzi ya nini? Tunaomba mtu jambazi. Tunaomba serikali tusikie jamani.
Ilikuwa hivi, sipata taarifa kwenye saa 11 ya jioni kwamba mdogo wangu ameuliwa hapa. Na mtu aliohusika kumuua ni kamanda wa sungusungu hapa wakishirikiana na mwenyekiti. Na mpaka nakuja hapa nimemkuta mwenyekiti yuko ofisini huko, yuko na marehemu huko ndani. Bahati mbaya baada ya watu kuja hapa mwenyekiti akakimbia na yule kamanda amekimbia. Kwa hiyo mimi nimeishia hapo. Na mtu alofariki ni mdogo wangu anaitwa Anthony Peter Kimaro. Yeah. Kwa hiyo mimi habari yangu kwa sasa hivi ndio nayo ndio hiyo. Ndio kamanda wa sungusungu ambao ndio yuko kwenye ofisi hapa. Yeye mtu yoyote yule akihisiwa mtu yoyote anamkamata na kumpiga. Sio mara moja amepiga. Na inasadikiwa kama watu watatu wameshawaua yeye Mati. Na ni kwamba sio kwamba anasingiziwa, hata anampiga barabarani huyu watu wameona jinsi alikuwa anaburuta na kumpiga. Kwa hiyo kikweli amechukua sheria mkononi, ameshaua watu wengi lakini watu wamenyamaza kimya. Huyu Mati. Kwa hiyo tunaomba tusaidie huyu bwana aondolewe huko kwa sababu
Mati ni nani? Ni hapa
anajiita kamanda wa sungusungu wa ofisi hii hapa ya mwenyekiti.
Kwa hiyo ni kwamba mtu amefia kwenye ofisi ya mwenyekiti.
Ehe, ameifia kwenye Baada ya kupigwa.
baada ya kupigwa.
Ameifia kwenye ofisi ya mwenyekiti. Na alofanya hivyo matukio ndo huyo msaidizi wa mwenyekiti na mwenyekiti mwenyewe alikuwepo.
Na mimi nimemkuta mwenyekiti huko ndani na marehemu. Nimemkuta mwenyekiti amekaa hapo ndani na marehemu yuko hapo chini. Ndio.
Alimpiga, alimkamata mida saa ngapi?
Tangu saa 9.
Kwa muda wote alikuwa anampiga.
Eh, alikuwa anampiga tu tangu saa 9.
Na aliyepigwa alikuwa ni nani?
Ni mdogo wangu anaitwa Anthony Peter Kimaro.
Anafanya shughuli gani?
Yeye anafanya shughuli zake za mtaani huko kibarua.
Oh! Oh! Mume wangu aisee.
Nini shida? Nini imetokea?
Sijui mamangu. Oh! Amemua. Wao. Oh! Oh!
Kwa sababu maonezi yametokea hapa sokoni, wani mtu anapigwa bila sababu na sio mwizi. Huyu kijana anafanya kazi ya matofali, wamemuonea, sio mwizi. Sio mwizi huyu kijana, anafanya kazi ya matofali.
Amepigiwa kwenye ofisi ya mwenyekiti.
Amepigiwa hapa kwenye ofisi ya mwenyekiti karibu masaa mawili, na waliompiga ameondoka. Mwenyekiti alikuwepo hayupo. Mwenyekiti amepigiwa simu ndo akaja amekuta ameshamuua.
Huyo Martin ni nani?
Huyo Martin ni msaidizi wa mwenyekiti.
Na yeye amekuwa akiwa kama nani hapa?
Hapa ni kama sijui ni mjumbe hivi, mimi sijui vizuri. Ni msaidizi wa mwenyekiti.
Mmejuaje sasa kama kuna mtu amefia hapa?
Tumejua kwa sababu wamekuja hapa, watu wamekuja hapa wakamkuta ameshakufa na wenyewe ameshaondoka.
Nikasema hivi.
Mwenezi, ongea na sisi kidogo tu mwanangu. Kidogo tu kwa uchache, kuna mtu amefia ofisini hapa.
Nasema mimi ndo nimefika, sina la kuongea saa hizi. Lakini taratibu za kiserikali zipo, askari wapo na tunasubiri maelekezo mengine, lakini ni kweli mtu amefia ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa mtaa.
Nyie watekelezaji wa ilani ya chama, watu wanafia ofisini?
Hapana, yani hili swala pia lina utata kwa sababu huyu Mati sio kiongozi wa chama. Yeye ni kiongozi wa ulinzi. Yes, of course. Kwa hiyo sisi chama hatuwezi kuhusika na mauaji haya. Ni Mati ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mtaa.
Kwa hiyo yeye anaweza kuwajibika kwa swala hili, kwa sababu serikali ya CCM haiwezi kusema mtu auawe ofisini, brother.
Lakini hapo ni halmashauri ya jiji la Arusha, kata ya Sokoni 1, ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Kanisani.
Nimesema hivi, Mati sio mwenyekiti wa mtaa, Mati sio mwenyekiti wa CCM, Mati ni kamanda wa ulinzi.
Sasa kwenye ofisi ya mwenyekiti alikuwa anafanya nini?
Ni huwa wanahudumu humu ndani ya ofisi ya mwenyekiti. Kamati ya ulinzi huwa wanashiriki na wanachumba ambacho wanatumia.
Umewahi kupata malalamiko kuhusiana na mauaji ya wananchi hapa?
Hapana, sijawahi kupata malalamiko ya mauaji ya wananchi, ndio la kwanza.
Na kuna hatua zozote kama chama sasa, kwa sababu hii ni maumivu kwa wananchi?
Hii sasa serikali utaratibu zitafuatwa, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Nini kinaendelea sasa hivi?
Ni wananchi wamekusanyika hapa, tunasubiri utaratibu mwingine. Askari wako hapa, wameshapiga simu kwa OCD, tunasubiri gari ije, mwili uweze kuchukuliwa na huyu mtu aweze kukamatwa afikishwe mbele ya vyombo vya sheria.
Kwa nini leo yuko amekuja kuleta kwenye ofisi hii? Na Mode ndo mwenyekiti wetu wa mtaa. Mwenyekiti anajua matatizo ya mtaa wetu. Huyu ni muuaji, kwa nini aje kuwa kwenye ofisi ya serikali? Ofisi ya serikali inaruhusu kuua mtu? Ofisi ya serikali kama ni mtuhumiwa analeta ofisi ya kwa chini ya serikali. Chini ya serikali.
Naomba niulize swali moja. Kwa nini raia atolewe kule chini kwenye ofisi? Kwani kule chini hamna ofisi? Aletwe huku kwenye ofisi ya huku. Kule kuna ofisi ya sungusungu na huku kuna ofisi ya sungusungu. Kwa nini hamishwe kwenye mtaa wake? Toa maelezo hapa, anasema hii sio ofisi ya nani, na wakati pia hii ni
Anagonga muhuri. Mati anagonga muhuri wa mwenyekiti. Kama sio chini wa mwenyekiti, anapewaje munani? Anapewaje ofisi ya kugonga muhuri? Ule muhuri ameupata wapi kama sio ofisi ya mwenyekiti? Na sisi kila siku tunajua kabisa hapa ni kwa mwenyekiti. Leo hii wanakana kwamba sio kwa mwenyekiti. Wana maana gani? Baada ya kutokea tukio, watu washapigwa wengi hapa, wameuliwa, wengine vilema. Mati anaripotiwa kila mahali lakini anaachiwa kila siku, na bado kwenye ofisi wanamlea. Leo hii wanamkataa kwamba sio ndani ya ofisi, na yuko ndani ya ofisi na kibango linaonyesha ni ofisi. Leo hii ametulia ndugu, amekimbia.
Babangu alikuwa wote tulikuwepo naye hapo kijiweni. Anaga shida yoyote.
Wake akanipigia simu. Sawa, mke wake akanipigia simu, Mama Shabani njoo, Kasimu kakamatwa. Ni nini shida? Ni 1 2 3. Unaona, tukapanda hapa ofisini. Wako wapi? Wamepanda ofisini. Nilipopanda ofisini nikakuta kweli wako wanashughulikiwa bablai. Unajua kupigwa? Eh?
Mungu amepigwa.
Unajua kupigwa? Nikamwambia hivi, Mati, sawa, kupiga sio solution. Peleka mtu kituoni kwenye usalama, si ndio? Hata kama ameiba, ndugu watajua ndizo afanyaje watakavyolipa. Sio kuja kumpiga tu mtu. Tumekaa hapa muda mrefu sana. Wanapigwa wako wawili eti. Wako Dada mkakangu.
Aliyekufa ni nani wako? Kaka yako anaitwa nani?
Mdogo wangu Anthony.
Anthony nani?
Anthony Peter. Anthony Peter Kimaro.
Mtazamaji wa Kusaga TV, kama unavyoona hapo, tayari polisi wameshafika eneo hili kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu ambaye amefia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Hapa ni mtaa wa Kanisani, lakini inaeleza kwamba imekuwa ni kawaida ya mara kwa mara kwa watu kufanyiwa vitendo kama hivi. Kama unavyoona, askari wameshafika hapa kwa ajili ya kuondoa mwili eneo hili. Taharuki ni kubwa, lakini pamoja na hivyo wamekuwa wakilalamika kwamba wamekuwa wakifanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiutu, lakini vile vile vitendo ambavyo vinadhalilisha utu. Lakini vile vile tutazungumza na wananchi mbalimbali ambao wamefika hapa wakitueleza namna ambavyo hali ilivyo. Unasema
Mtu asije kumuua mdogo wangu aisee. Anakosa gani? Sungusungu mtu kama ameshamkamata, sipeleke kwenye vyombo vya sheria. Unajua unamuua mtu, kuna nani? Wana kigezo gani cha kuua mtu hawa? Hana kigezo gani jamani muue mtu bila sababu ya msingi?
Haibagi jamani, Kasimu haibagi, Kasimu wamtendee haki Kasimu jamani. Jamani, Kasimu wetu jamani, wamemfanyia nini? Wamemfanyia nini Kasimu maskini? Mungu jamani. Wamemuua Kasimu! Kasimu jamani! Bai babangu Kasimu! Yaani wasipeleke polisi kama vile. Jamani Kasimu wangu! Kasimu wetu jamani! Mungu wangu jamani! Serikali gani jamani? Serikali ya kijiji gani jamani? Haina huruma na watu jamani! Haina huruma na watu wake jamani! Mbona wamekimbia? Mbona wamekimbia?
Jamani, kwani anafanya kitu kama hichi? Oyo ni nani? Mungu Kasimu.
Mwenyekiti ndio hivyo wanalifumbia macho hili. Kwani nikazie?
Ase wamemuua mdogo wangu hapa chini kwa mati aisee.
Wenyekiti wanalifumbia macho hili, hawaongei na watu wao. Kuja kutudai hela ulinzi tunashindwa kula. Tunakula mpaka ya 200, tunatoa hela ya kulinzi, lakini watu wanakuja kuuawa hapa bure. Mwenyekiti wanajamaa na hawa. Yaani wenyekiti kwa kweli waongee na watu wao.
Rudi nyuma kidogo. Wanuua mdogo wangu.
Tunatoa hela ya ulinzi kwa sababu ya usalama, sio kwa sababu ya kuta mtu kuuawa jamani. Kweli kweli jamani. Ingekuwa hata ni mtu mwanaye ana
Tumtoe nje, tumtoe wenyewe. Hawaendi mahali hawa. Hawaendi mahali.
Ingekuwa hata ni mtu basi anadokoa dokoa, lakini baba watu anaga ibi, yani si pale kwenye matofali wenyewe ni kusoma tofali, kupandisha, kushusha, ndo kazi yao.
Haibaki cha mtu. Yeye ni mtu wa watu. Si mdogo wetu yule.
Akichoka hapo anaenda kupiga zake, anaenda kulala na mke wake, hana shoba na mtu. Mwenyekiti wa hapa ana njama na hao sungusungu. Tunaenda tukasema hivi hivi, mnalifungia macho. Uchaguzi ukifika mnataka kula, kuwaua wananchi. Yaani ili msilifumbie macho kabisa.
Yaani kabisa.
Serikali atakuwa wateue.
Kuja kumuua mtu bila sababu ya msingi.
Kwani watu wanasoma wa nini? Watu wanasoma hawana hata kazi, mnakuja kuwapa vibaka sungusungu.
Serikali inatakiwa iangalie kitu. Sungusungu anapigaje mtu mpaka amuue se?
Ya nini? Chukueni watu hata waliomaliza hata form 4 anayejielewa.
Sungusungu anapigaje?
Unachukua mtu anakula madawa ya kulevya, anakuja kuniambia ananilinda, ananilinda nini huyo?
Hamna, ni mdogo wangu aibaki cha mtu.
Haijawahi kutokea.
Hajaitokea kaiba cha mtu.
Haijawahi kutokea, hana hata kikundi na mtu.
Marehemu yuko wapi? Yuko hapo ndani, hapo ndani hapo. Hapo ndani hapo. Yuko amelala hapo ndani. Huyo hapo.
Kweli serikali jamani, kweli serikali kweli, msilifumbie macho jamani hili jamani, serikali msilifumbie macho hili. Mama Samia, Mama Samia, popote ulipo usifumbie macho hili kweli. Hii sio kweli kabisa hii. Serikali tunaiomba jamani, tunatoa hela ya ulinzi kwa sababu ya usalama. Usalama ndio huu jamani, serikali kweli.
Baba watu sasa hivi anaenda mochwari.
Yaani sijui atakimbilia wapi. Labda akajiue na wao.
Jamani,
Akajiue na wao. Yaani labda wajiue na wao.
Wasiokuwa na hatia wanaachwa,
Waizi wanaachwa.
Wasiokuwa na hatia ndo wanakufa, waliokuwa na hatia wanaachwa.
Joyce Jackson Mrema. Kasimu tunamuita huyu kaka leo tunamtambua kwa jina anaitwa Kasimu. Ni fundi wa msaidizi wa fundi wa kujenga na ni mbeba tofali, anasukuma na mkokoteni matofali. Nashangaa nataka kuingia bafuni kuoga, naambiwa kwamba Kasimu ameuawa. Sasa mimi ndo maana nikaja mbio kuja kushuhudia, je, ni Kasimu kweli? Kufika naambiwa ni Kasimu kauawa kweli, na nimeshuhudia na macho yangu kwamba ni Kasimu kweli ameuawa, na ni msaidizi wa fundi wa kujenga na ni mbeba tofali. Sasa sijajua ni kitu gani ameiba mpaka kauawa. Je, kuna ushahidi wa kitu alichokamatwa alichoiba? Tunataka tujue ameiba kitu gani mpaka kauawa na kupigwa kiasi gani mpaka kafa kiasi. Amepigwa kwenye nini mpaka akafa? Ni kwenye bandama, ni kwenye nini? Kwa nini wampige? Sheria gani mkononi kupiga mtu mpaka uawe? Tunataka tujue. Ndio hapo nataka tujue kwa nini ameuawa Kasimu. Ndio hapo nachotaka tujue tu. Jeshi la polisi tusaidie na serikali tusaidie.